Jennifer Kiyaka almaarufu kama Odama, huyu ni CEO wa J Film for Life na leo ameandaa audition ya kutafuta vipaji vya watoto kwenye eneo hili la Leaders. Hongera sana.
Asante sana.
Kwa nini uliamua kugonga engo ya watoto?
Kwa sababu ni engo ambayo naona wengi wameiacha. Watoto wamekuwa wanafanya kwenye filamu, lakini watoto kwenye industry hawako wengi kiivo. Na mimi nimekuwa nikifanya filamu. This time nikasema nataka nifanye tamthilia, lakini kimsingi tamthilia inakuwa inachukua washiriki wengi. Kwa hiyo nikaona hakuna njia ambayo inaweza ikatumika zaidi ya kufanya audition ili niweze kupata watoto wengi ambao wanaweza wakacheza kwenye hiyo tamthilia.
Jennifer ana mtoto tayari. Vipi kuhusiana na yeye kuingia kwenye sanaa ya uigizaji?
Hiyo siwezi nikaisemea, lakini niseme tu kwamba kila kitu kina wakati wake. Yeah.
Hawa ni watoto wadogo, kwa namna moja ama nyingine lazima watakuwa wanasoma. Mtaweza vipi kuweka hii mambo ya iwe sawa, kusoma script, wasome mambo ya shule, waje washoot, hii itakuwa imekaaje?
Kimsingi ni kwamba hawa watoto ambao leo tunawatafuta sio kwamba hatujawahi kufanya kitu chochote na watoto. Kama nilivyosema toka mwanzo, tumekuwa tukifanya filamu, lakini pia watoto wapo. Na ukiwa kama producer unajua jinsi ya kuwahandle watoto kwa sababu wana shule, wana vitu vingine, lakini utaandaa ratiba special kwa ajili ya watoto. Lakini mwisho wa siku kama mnavyowaona wanacheza, kwa sababu sio kama nawatafuta ndo kwa mara ya kwanza, hapana, wapo. Kwa hiyo wanakuwa na ratiba yao, unajua kabisa anatoka shule saa ngapi, atashuti muda upi, atashuti weekend, lakini mwisho wa siku anacheza. Yeah.
Wasanii wengi sasa hivi wamekuwa wakifanya mambo ya ajabu ambayo wazazi wameamua kuwakatalia watoto wao kufanya vitu vya uigizaji. Wewe hatujaona kiki zozote zinazoendelea kwako. Hii imekaaje kwenye mfumo wa maisha yako?
Labda mimi niseme kwa mimi kama mimi, nisiongelee watu wengine na kufanya vitu vingine vya ajabu. Kila mtu anapokuwa anaanza sanaa anakuwa na malengo yake. Ikiwa umechagua kiki ndio zikufikishe sehemu fulani, hiyo inakuwa ni njia ambayo wewe umeichagua. Lakini ukiwa ukichagua kama kazi ndio njia ambayo unataka wewe kutoka na kufahamika, basi kazi itakutambulisha. Yeah.
Hii kampuni yako imepatikana kwa pesa zingine tu za ambazo ulikuwa unafanya issue nyingine, au sanaa ya uigizaji ndio iliyokupatia kampuni hii ya J Film for Life?
Mimi kimsingi nina zaidi ya miaka kama 12 kwenye industry. Na pia kampuni yangu pia ina muda mrefu sana. Kwa hiyo niseme tu kupitia kazi zangu ambazo nimekuwa nikifanya ndio chanzo cha kuanzisha hii kampuni. Yeah.
Kwenye utunzi wa kazi zenu huwaga mnapitia kwa muda gani mpaka movie inaweza kuachia? Kwa sababu tumeona J Film for Life ni kampuni ambayo inatoa movie nzuri sana. Mnachukua muda gani kukaa mpaka kuipitia na watu wangapi wanakuwa wamepangwa kwenye kupitia kazi zenu?
Kila kitu kinakuwa na maandalizi. Inawezekana hata ikawa leo hii kuna script ambayo iko tayari, lakini ukasema mimi script nitaishuti mwakani. Ni kawaida tu. Kwa hiyo kama kampuni muda wote kunakuwa kazi zipo. Hata hii ambayo anaweza kuifanyia audition sasa hivi, unaweza ukashangaa inashutiwa mwakani, unaelewa? Au unaweza ukashangaa kuna kazi nyingine. Kwa hiyo ni utaratibu tu wa kampuni, yani vitu vinakuwa vina flow wenyewe.
Mtaani watu wanasema sanaa ya uigizaji imeporomoka kabisa, lakini wewe tunaona ndo kwanza unatafuta vipaji. Nini siri ya mafanikio yako?
Mimi siamini kama imeporomoka, kwa sababu mimi nachoona ni kwamba watu walikuwa kwenye filamu zaidi, lakini sasa hivi watu wapo kwenye tamthilia zaidi, ambayo yote ni sanaa, yote ni kipato ambacho mtu anaenda kukipata. Kwa hiyo ingekuwa sanaa haifanyiki kabisa kabisa kabisa, sio tamthilia, sio kitu chochote, tungesema kuna tatizo. Lakini haya ni mabadiliko tu ambao watu wanafanya filamu, watu wanafanya tamthilia. Kwa hiyo mimi naona tasnia inaendelea vizuri. Yeah.
Neno moja la mwisho la kuambia wazazi ambao wanakatalia watoto wao kutokana na vitu wanavyoviona kwenye mitandao, kutokana na wasanii wengine kufanya hivi vitu, unaweza ukawaambia nini?
Mimi nawashauri wazazi kwamba mtoto kama ana kipaji basi usimfiche. Umeelewa? Mpe nafasi aweze kuonyesha kipaji chake, kwa sababu huwezi kujua kesho. Yeah. Tabia ya mtoto kuharibika ni tabia tu, hata asipoingia kwenye sanaa, kulingana na malezi ambayo unampa anaweza akaharibika tu. Kwa hiyo wawe na imani. Yeah.
Na kwa hawa wasanii ambao wanafanya vitu vya tofauti?
Sina neno kwao kwa sababu labda ni njia ambayo wamechagua wao, kama nilivyosema hapo awali. Kila mtu ana kitu ambacho amechagua kukifanya. Yeah.
Asante sana. Huyu alikuwa Odama Jennifer Kiyaka ambaye ameandaa audition hapa Leaders kwa ajili ya kusaka vipaji vya watoto wadogo ambayo wata shoot, haijafahamika ni lini, lakini wamesema coming soon kuna series inaandaliwa ambayo watoto hao watatakiwa kuifanya. Natumia Happiness Uhuru on Instagram. Till next time, bye bye.